Name. Irudi ilikotokea kwa jina la Yesu. Leo ni lazima niseme haya kwa sababu mimi naipenda Tanzania. Tukio limetokea nchini mwetu, nafikiri kwa Jumatatu, Jumanne, askari polisi wanne walishambuliwa na askari wanne nafikiri wakafariki dunia. Hii tukio mimi limenisikitisha sana. Kusema kweli, niseme ukweli hicho. Limenisikitisha sana. Na natoa pole kwa jeshi la polisi na kwa Kamanda Sirro, mkuu wa jeshi la polisi, na kwa Mheshimiwa Rais. Tukio hilo la huzuni sana. Unajua kwa nini? Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake. Polisi wakiuawa, maanake mali zetu hazina mlinzi na sisi hatuna mlinzi. Si jambo zuri. Kwa hiyo ni pole kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na IGP na polisi wote. Na leo tutafanya maombi maalum kuwaombea polisi wetu. Wasife moyo. Wasife moyo. Kuna watu wengine unakuta wanafurahi, hey, polisi wakomeshwe, wakomeshwe. Wewe unajua mshahara wa polisi wewe? Kwa hiyo wakati mwingine una balance. Kuna mambo ambayo ni mabaya yamefanywa na mtu, lakini kumu wote. Maaskofu wapo wabaya na wazuri. Maimamu wapo wabaya na wazuri. Polisi wapo wabaya na wazuri. Huwezi kuchukia watu wote kwa sababu ya wabaya watatu wanne na ukaamua kuwahukumu wengine. Hilo jambo halijakaa vizuri. Na mimi kwa kweli limenigusa sana, na natoa pole kwa Mheshimiwa Rais pamoja na IGP na Waziri wa Mambo ya Ndani. Jambo hilo si zuri. Sasa jamani, halitakiwi kufurahiwa. Baya. Jaribu kuimagine kuna polisi aliyeuawa ameacha mke, ameacha watoto, ameacha mjomba, ameacha dada yake, kaka yake, mama. Msururu wa watu wana maumivu. Kuna mjane hapa ambaye yeye aliolewa tena yule polisi. Kuna mtoto hapa ambaye hakupenda azaliwe na polisi, naye analia. Kwa hiyo hiki kitu sio kizuri. Na kitu hiki lazima tumuombe Mungu kwa ajili yake. Nakumbuka wakati ule kulikuwa na shida kule Kibiti, tuliomba tena hapa hapa na Mungu akatusaidia. Na kulipokuwa na mambo kule Tanga, tuliomba tena hapa hapa, Mungu atusaidia. Huko ndio kuipenda nchi. Panapofika jambo la pamoja, tunashikana mikono pamoja. Tunasema jamani, sisi ni nchi. Tunasimama pamoja wakati mgumu. Hiyo ndio maana ya nchi. Kwa hiyo kwa namna hiyo nataka kuwatia moyo kwamba dunia imeamua kusuka lake jambo, inataka limwagikie kwenye nchi za Kiafrika, lakini kuna watu waliopewa macho na Mungu wameshaona. Wale watu wamegoma kusujudia kile kilichopangwa. Na mimi nataka nimwambie mtu, sikiza niseme kwa neno la Bwana, kwenye mataifa yatakayoporomoka kwa sababu ya agenda iliyotengenezwa na mataifa ya nje, Tanzania haimo. Nirudie tena. Nirudie tena. Kuna mataifa yataporomoka kwa sababu unacheza mziki ambaye biti yake hujaitengeneza. Yatacheza mziki ambao tune yake hujaipanga, wamepanga kule kwa ajili ya makusudi yao. Mataifa makubwa wakileta jambo ni ili nchi zao zibaki juu na zingine ziporomoke. Na hivi ndivyo mambo yanavyotokea. Hivi mambo ya magonjwa haya ni ili nchi ziporomoke. Nikupe mfano, kwa mfano, mfano mfupi tu. Mfano mfupi tu ambao mtu anisaidie kupiga hesabu. Mfano tu, ni mfano tu. Huu ni mfano tu. Kwa mfano tukasema tuchanje wote. Unajua mimi nilikuwa nawaambia watu mahali nasema hivi, si mnishukuru. Chanjo zimekuja milioni 1 sio na elfu ngapi. Watanzania wako wangapi? Milioni 60. Wangekuja wote mngewadhibiti? Kila mtu anasema nipe na mimi. Si mnishukuru angalau mimi nimeambia wengine subirini kwanza. Hebu jaribu kuwaza kama kila mtu anataka naweza kufa wakati wote. Ziko wapi chanjo? Ziko Msewe, afu akamwagika wote, si watakuweni? Angalau nishukuru mimi kwamba nimeambia wengine subirini kidogo. Kwa hiyo Unaweza kufikiri Tanzania ni nchi ya kawaida kama zingine. Hii nchi sio ya kawaida. Niamini mimi. This country is not like other African countries. Sio. Nchi hii watu wake walikwenda kupigana vita Msumbiji, wakamwaga damu zao kuikomboa Msumbiji wakati ule wa Renamo. Watu wa nchi hii wakaenda kupigana vita Namibia, pigana vita mpaka Namibia ikakombolewa. Botswana, Angola, Rhodesia ambayo ni Zimbabwe ya leo, South Africa, Zambia, yani kila mahali yani tulikwenda sisi, na hii nchi yetu ndio ilikuwa makao makuu ya nchi ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, ilikuwa hapa. Kuna watu wa South Africa wana makaburi yao hapo Mazimbu, hapo Morogoro. Nchi hii imetoa vitu vingi kwa nchi zingine. Leo hii si kwenda South Africa ni kama kwenda ugenini, lakini uhuru wao wameupatia hapa. Zambia, Namibia, Angola, Botswana, Msumbiji, sisi ndio baba yao, tumewakomboa hapa. Watanzania wamemwaga damu zao kwa ajili ya kukomboa nchi za wenzao, kwa sababu Mwalimu Nyerere hakuwa anajiwazia mwenyewe, alikuwa anawazia Waafrika wengine. Sasa nchi hii imetoa sana. Panapotokea mambo Mungu hawezi kuiacha. Anapoiangalia nchi hii, anaiangalia ni kama nchi yake takatifu ambayo ameiweka kwa ajili ya kusaidia wengine. Sasa na sisi yametufika. Nitainua mikono yangu, nitazame milima, msaada wangu katika wapi? Msaada wangu katika Bwana, yeye akulindaye hatalala wala hatasinzia, yeye aliye mkuu wa Israeli. Namalizia tena kwa maneno ambayo yashike sana. Rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Rudia tena, rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Rudia tena, rais wa nchi ndiyo icon ya nchi. Yaani rais wa nchi ndiyo simbo ya nchi. Kwa hiyo rais wa nchi anatakiwa kulindwa kwa sababu ndiye anayetukusanya wote kwa pamoja. Kila rais anayeingia madarakani ametoka kwa Mungu. Hicho nataka akili yako ielewe. Kwa hiyo Rais Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndio rais wa Tanzania, ametoka kwa Mungu. Na kwamba unapoona watu wanamtukana usifikiri ni jambo la kawaida, si jambo la kawaida. Mamlaka ya rais inatakiwa ilindwe na watu wote, kwa sababu ndio mamlaka, ndio simbo ya nchi yetu, ndio simbo ya utukufu wetu. Kwa hiyo nasema siku zote kwamba ishu ya corona sio ya Mama Samia Suluhu Hassan, sio yake. Ilikuwepo wakati wa Magufuli, Magufuli akairesist, akaipinga. Lakini ule uwezo wa watu kuhimili mambo na tofautiana. Unajua kwenye ulimwengu wa diplomasia ukiipinga corona unaonyesha ni mwehu. Yaani media, kwa mfano niliona jana BBC wanajadili kuhusu Askofu Gwajima. BBC, eti BBC ndio wananijibu. Jana juzi, jana BBC wanamjibu Askofu Gwajima. Mnanijibu wa nini mimi? Mimi sitetei Uingereza. Mimi sijatetea Uingereza, natetea Wangoni, Wandendeule, Wagogo, Wazigua, Waluguru, Wamakua, Wanyamwezi, Wahaya, Wagogo, wanani.